Somo letu ni lile lile la kuwasha taa. Amen. Kinachofuata kwako ni matamko, ili hiyo taa ianze kuona ulivyokuwa unavitafuta. Kitabu kile cha Zekaria sura ya 4 na mstari wake wa kwanza, ninukuu tu mistari michache alafu nikupe mifano hai na nikufundishe kwa utaratibu kabisa. Biblia inasema, na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu aamshwavyo usingizini. Haleluya. Malaika akaenda akamtokea akamuamsha kama vile mtu anavyoamshwa usingizini. Wewe fulani amka. Wewe fulani amka. Malaika akamwamsha. Alafu anasema akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu. Sema dhahabu tupu. Akasema, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta. Iko mirija saba ya kuleta mafuta. Ameamshwa usingizini, akaulizwa unaona nini? Akasema mimi ninaona taa, ninaona taa. Alivyoamka usingizini, malaika akamwambia, umeona taa? Akasema ndiyo. Akamwambia, na nini kingine unaona? Akasema, sasa nimeona na mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, e Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, e mlima Zerubabeli? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare. Naye alinileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigeregere vya neema ilikalie. Akaleta shangwe akaiweka juu yake, alafu akaamuru vigeregere vianze kutoka kila sehemu. Mstari wa 8 nimalizie kwa kunukuu, akasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndivyo itakavyoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amemtuma kwenu. Bwana asifiwe. Lakini ukija tu hapa kwenye kitabu cha Hesabu na combine, kwa sababu ya muda sasa sitaki kuweka sana kwenye kitabu hiki cha Hesabu. Kuna mambo pia nafikiri tuyaangalie hapo kwenye sura ya 8. Biblia inasema mstari ule wa kwanza, akasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni ukamwambie, utakapoziweka taa hizo saba zitoazo nuru hapo mbele ya kinara cha taa. Basi Haruni akaziweka taa zake ili zitoe nuru hapo mbele ya kinara kama Bwana alivyomwagiza Musa. Na hii ndiyo kazi ya hicho kinara cha taa, ilikuwa ni kazi ya ufuzi na dhahabu, tangu tako lake hata maua yake. Kilikuwa ni kazi ya ufuzi, vile vile kama ule mfano wa Bwana aliyokuwa amemwonyesha Musa, ndivyo alivyokifanya kinara. Mwisho wa kunukuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa nianze tu kufafanua vitu vichache alafu nitamalizia mstari mwingine mmoja. Bwana asifiwe sana. Tunapozungumza habari ya taa, unaweza ukaiweka kwenye taa ya nyumba yoyote inapokuwa inawaka, ukaiweka kwenye nuru kwa ndani ya mwili wako au nafsi, ikawa ndiyo nyota ambayo inaangaza ufahamu na maarifa kwa ajili ya mambo fulani. Lakini vile vile unaweza ukaiweka kwenye habari ya magari. Niliwapa mfano kwamba gari linaweza kuwa zuri, lina injini safi, limetiwa mafuta kwa ajili ya safari, lina kila kitu, wamepima oili, wameweka hivi, na ni gari zuri la kisasa. Ukaingia ndani yake, ukianza safari kama ni saa 5 usiku, taa ikizima, unabaki na gari zuri pale na halina mwendo tena. Tunaelewana? Sasa tuna watu ambao leo nyota zao zimezima. Tuna watu ambao hawezi hata kuuza genge akapata faida. Tuna watu ambao wanazeekea nyumbani bila hata kusemeshwa chochote kwa sababu taa yake imezima. Na leo Roho Mtakatifu anatufunulia habari ya taa. Unaweza ukaona madhabahu inapendeza ukajua kinachopendezesha hapo sio mapambo, ni taa. Haya ni maisha ambayo Mungu ameyaseti kwa mwanadamu. Tunaye mtu mmoja alikuwa mkubwa kwenye familia ya kina Musa, anaitwa Haruni. Taa yake ilipokuwa imezima tu, Mungu akamwambia Musa, kwa kuwa Haruni naye anaonekana anaweza akafanya mambo mazuri, tusimwache atekee nyumbani bila sababu za msingi. Agiza timu ya wana wa Israeli ambao tayari wamefanikiwa wakalete mafuta safi ya zeituni, alafu kisha huyu Haruni mumsogeze nje ya pazia la hekalu, asiingie ndani, ataambukiza wengine roho ya kukataliwa na roho ya umaskini. Awekwe nje pale, alafu kisha hizo taa na hayo mafuta apakwe ili taa yake iwake daima. Kwa hiyo unaweza ukaona watu wengi wana mkumbo wa kukimbia kwa waganga wa kienyeji wakitaka kuwashiwa taa kwa lugha nyepesi ya kwamba nirudishie nyota yangu, na mganga akawa hana hiyo nyota, lakini wao wanaomfuata wanataka arudishe hiyo nyota. Na mganga na yeye unavomkuta mazingira yake unajua kabisa huyu taa yake imezima, maisha yake yeye hayana nuru. Na wewe unayekwenda kwake tena una uwezo hata wa kupata hiyo kuku au mbuzi, lakini unakwenda kwake ambaye yeye hana uwezo wa kupata hiyo kuku na mbuzi, na inabidi akuagize wewe mwenye nuru, mwenye yako kataa. Sijui mnanielewa ninachosema. Alafu unaenda unajifungamanisha pale, anaanza kuongea vitu vya uongo, kumbe anafurahia hiyo taa ndogo iliyoingia kwenye nyumba yake. Manake kupitia hiyo taa ndogo ambayo imetoka imejihukumu na kutojihesabia haki, inaingia kwa mganga. Mganga hana pesa, anaomba huyu mwenye aka kataa kadogo ampe shilingi 20,000, na huyu anakimbia anauza hata kitu chochote anampelekea mganga. Watu wengi wameangamia wakifikiri kwamba taa zao zinaweza kuwashwa kwa mganga wa kienyeji, na wanapofika kule wakashindikana. Si kwamba wanakuja hapa kwa uelewa kwamba madhabahu inaweza ikawasha taa ya mtu. Wanakuja hapa kwa sababu kote kote walikoenda kwa akili zao imeshindikana. Punga mkono kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sio wanakuja kwa sababu taa yake anajua itawashiwa kwenye kinara cha taa iliyo juu madhabahuni. Anakuja pengine hata sio kutaka awashiwe taa, anakuja kutaka arudishiwe mahusiano, arudishiwe ndoa, arudishiwe apate pesa. Anakuja sio kwa sababu ya Mungu ana uwezo wa kuiwasha taa. Anakuja akiwa ameshabaa mume. Mume anaweza akaja, lakini bado taa yako imezima. Maisha hayaishi kwa mume wala mke. Maisha yana vipengele vingi ambavyo vinaitaka hiyo nuru. Yesu akasema kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 10 na ngapi? Yohana sura ya 3 na mstari wa 19. Kuna watu ambao walikuwa na tabia chafu. Wenyewe walikuwa hawawezi kuiendea taa, hawawezi kuifuata nuru, kwa sababu wakiifikia nuru mambo yao yanajulikana. Leo ndio hawa unaweza ukaona wanajaribu kujisogeza, lakini wakikuta madhabahu ina nuru wanaondoka, kwa sababu wao wanajua wakikaa kwenye nuru mambo yao yatajulikana. Yohana sura ya 3 mstari wa 19.
Yohana 3:19.
Twende kazi.
Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
Na hii ndiyo hukumu ya kwa sababu nuru imekuja ulimwenguni,
na watu wakapenda giza kuliko nuru,
lakini watu watakuwa wanaipenda giza kuliko nuru,
kwa maana matendo yao
kwa sababu ya zile tabia zao yalikuwa ni tabia mbaya.
yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya
Kwa sababu kila anayeishi katika ubaya huwa anaichukia nuru, wala haji kwenye nuru.
huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Mngekuwa na akili kama zangu hapo ningesikia makofi mengi.
Amen.
Kwa sababu sio watu wote wanaipenda ile nuru, kwa sababu nuru ina kasumba ya kukemea. Madhabahu hii ina Mungu kuliko madhabahu nyingi, tunaweza nikasema hivi, kwa sababu hatuna agano la mganga wala hatushiki hirizi.
Amina, amina.
Ina Mungu kuliko madhabahu nyingi, sisemi zote, nyingi.
Yes. Yeah.
Sema amen.
Amen.
Lakini madhabahu hii unaweza ukakuta inashambuliwa na watu ambao wanaipenda giza. Wanataka waje uchi uchi waambiwe mko sawa. Wanataka walete vitabia vya ajabu waambiwe mko sawa.
I say
Lakini madhabahu ambayo ina nuru lazima isimame kukemea.
kabisa.
Roho ya majungu tunajua inakaa gizani.
Kabisa.
Ukitaka kuniamini ninachosema, mtu afanikiwe awe bize na pesa, hanaga mambo mengi. Huwezi ukamkuta kwenye vijiwe vya kiuni. Hata ukimpigia simu kumweleza vitu ambavyo yeye anaona sio faida kwenye biashara zake, anakata simu yako. Huyu mtu utakayemkuta muda wote anataka kusikiliza vitu dhaifu, ndani yake kuna giza na anayemueleza naye ni giza.
Kabisa.
Wanakutana wote pwagu na pwaguzi. Lakini mtu ambaye ameinuliwa na Bwana, leo nyota yake imewaka, anaangalia katika simu zinazoita, 6 zinaita za wafanyabiashara wenzake, alafu 5 2 zinaita za wale wenye kuelezaga mambo ya kichawa chawa. Anapokea za wale wenye 6 wafanyabiashara, anakataa za wale machawa.
Amen.
Kwa hiyo ukiona mtu hajapokea simu yako, ujue kuna kiwango yupo, alafu na wewe kuna maeneo upo. Sio tu kwamba alikuwa busy. Hapana, kuna level Mungu akimfikisha mtu anapima aina ya mawasiliano na watu.
Kabisa.
Sasa kama wewe kila siku unampigiaga kumuomba hela ya kula, kila akiona simu yako una shida, akiona simu yako una shida, akiona simu yako una shida, ataendelea kupokea simu? Kwa nini? Kuna nuru ikiwa mahali inakemea uovu. Huyu ni Yesu anasema, rudia hilo andiko.
Amen. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni.
Na hii ndiyo hukumu. Ndio maana leo hata wewe angalia, pima tu, sio wote sahi wanampenda Yesu. Watu wanapenda atatue matatizo yao, lakini sio wanampenda Yesu. Mtu anayempenda Yesu yuko tayari kuacha kila kitu halafu amfuate Yesu.
Yes.
Mtu anayempenda Yesu yuko tayari kuacha majukumu yake halafu amfuate nani? Yesu.
Yes.
Lakini leo kuna mtu anampenda Yesu, hampendi Yesu, anapenda vitu ambavyo viko ndani ya Yesu. Na hii mnaiona hata kwenye familia. Kuna mtu anaweza akawa anakupenda kwa sababu una kitu. Akiona una kitu anakuwa hakupendi. Na huyo ndo atakuwa wa kwanza kukusema wewe vibaya. Na hasa aliyezoea kukuomba unampa, siku ukisema sina, umeinua uadui. Anasahau misaada yote uliyompa 20, anakumbuka ili moja la kumnyima cha leo. Anasema nuru.
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
Na hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakaendelea kupenda giza.
na watu wakapenda giza kuliko nuru.
Kuna watu leo wanapenda maisha yale ya ovyo. Anajaribu kuponda habari ya nini? Ya nuru. Anaponda mafuta. Unajua Roho Mtakatifu amefananishwa na nini? Na mafuta. Amefananishwa na maji. Amefananishwa na vitu vingi, lakini ni Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Amefananishwa na vitu vingi. Lakini kuna kanisa utaenda litakwambia hakuna hapo, msifate hayo mafuta. Na wengine wanachuki tu binafsi, madhabahuni kwake hatumii mafuta, lakini waumini wote hawana maisha. Amewarundika pale kama watumwa vile, na hana anachowapa.
Sana. Yeye ndo anachukua sadaka zao, anafanikiwa, wao wanaendelea kuwa na maisha magumu. Hana upako, kwa sababu upako ni mafuta.
Amen.
Ukisikia neno upako, maana yake ni mafuta. Sasa ukienda kwa mhubiri ambaye hana upako, hana mafuta, hawezi kuharibu, kubadilisha maisha yako, atazidi kuyaharibu.
Kabisa. Kabisa.
Mhubiri ambaye hana upako ataongea maneno maneno tu, ataongea maneno maneno, atakuwekea partition baina ya wewe na shangazi, atakuwekea partition baina ya wewe na mjomba, ataweka partition baina ya wewe na dini fulani, usiende huko, usifanye hivi.
Yes, sir.
Huyo ni mhubiri ambaye hana nini? Upako. Mhubiri mwenye upako anafungua milango yako, anakuambia hiki ulikuwa huwezi, sasa hivi nenda kakifanya.
Amen. Amen.
Nimekupaka mafuta kwa sababu ninajua hayo mafuta yanageuka kuwa Roho Mtakatifu, na kila utakakoingia watu wataona wewe ni bora kuliko wengine.
Amen. Yeah, amen.
Watu wataona wewe ni bora. Lazima mtatofautiana. Wachungaji wote, mapadri wote, maaskofu wote, ili aanze kutumika, avikwe joho na skafu ya kwenda kufanya kazi ya Mungu, huwa lazima apigwe magoti, anointiwe na maaskofu wengine, wachukue mafuta wampake. Uliza swali, kwa nini wao 5, 6, 7 kwa kanuni zao wampake mtu mafuta ili aende akafanye nini? Na huyu anapokuja asimame kwamba dini yetu inazuia nyinyi waumini msipakwe mafuta, ila yeye amepakwa nini?
Mafuta.
Hujaelewa maana yake? Wanampaka yeye mafuta akashinde vita, maadui wasimuweze, akafanye mambo makubwa, akamiliki fedha. Lakini akija kwako anasema mafuta hayatakiwi na msiende kwenye mafuta. Mungu amekupaka mafuta ukainuke kiuchumi katika jina la Yesu.
Amen.
Ameagiza, anamwambia Haruni, ni agano la kale ambalo linaaminiwa na vitabu vyote duniani.
Yes.
Kwenye kitabu cha Hesabu anasema, akamwambia Musa, nendeni waambie wana wa Israeli wote waandae mafuta. Haruni akakae na yale mafuta ayaandae juu ya nini? Ya kinara cha taa. Niliwaambia Alhamisi kwamba kuna mabinti walichaguliwa 10. Kila kijiji alichukuliwa binti mmoja, na kijiji kingine na kijiji kingine, vikawa vijiji 10. Wakapatikana mabinti ambao wamezidi mabinti wa kijiji kizima 10, wakaunganishwa sehemu moja. Kijana mmoja wa mfalme alikuwa anataka kuoa. Mfano huo aliusema Yesu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 25. Akasema hivi, ninawaletea mfano wa mbinguni. Manake hivyo vijiji vilikuwa huko.
Hallelujah.
Akasema wanawali 10 wote walitwaa taa ili wakamlaki bwana harusi. Yule bwana harusi akachelewa kuja, lakini wao taa zao walikuwa nazo. Walipokuwa wamebeba kila mmoja taa yake, maana yake amevaa ile nyota. Wakienda, kumbuka huku kijijini wameshinda. Kila mmoja alikuwa ni wina kwa watu wote wa kijiji chao. Na hapa amekutana na washindi wenzake wako 10. Alafu wote wakaambiwa wanaenda, kijana anataka achukue mabinti 10. Ndoa yake ilikuwa ni ya mabinti 10. Alipokuwa amechelewa kufika, usiku ukaingia. Wale mabinti wote wakaenda kujipumzisha sehemu, wamsubiri kwenye njia atakayoingilia. Biblia inasema wakasikia kelele usiku wa manane, wakaamka ili wakamlaki bwana harusi. Lakini kwenye taa walizokuwa wamebeba, watano wao walikuwa wapumbavu. Ndivyo Biblia inasema. Watano walikuwa ni mabinti walioshinda kule umalikia, lakini ni wapumbavu. Alafu wale watano walikuwa wao ni welevu. Wale wapumbavu watano walibeba taa wakasahau mafuta, ambayo dini inakwambia usitumie nini? Mafuta. Hata umeme huu wa TANESCO kuna transformer ambayo inajazwa mafuta ili utufikie hapa. Sijui mnanielewa ninachosema.
Yes, amen.
Umeme huu wa TANESCO ili ufanyiwe operation hospitali kubwa ya kitaifa, umefika kwenye wale watu wa theater, ni lazima wawashe taa ndio mitambo ikubali kufanya operation. Sijui mnanielewa vizuri. Taa ikizima unazikosa haki. Ndio hapa anasema mstari wa 20.
Mstari wake wa 20.
Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Ndiyo. Wala haji kwenye nuru. Haya, hilo wewe liweke kapuni. 21.
Bali yeye aitendaye kweli
Bali yeye aitendaye kweli huwa anakuja kwenye nuru, ili matendo yake.
huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi.
Mpe Bwana makofi kwa ajili ya wewe uliyekuja kwenye nuru.
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Rudia hapo kwa kipengele ka 21.
Bali
Sasa bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili maisha yake yawe wazi
yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa na katika Mungu.
ya kwamba yamefanywa na Mungu.
Amen.
Maisha yake yawe wazi. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hii ndo jambo la msingi sana kuwa makini nalo. Nyota ya mtu ikizima, inaingia roho za lawama, yanaingia maradhi, unaingia umaskini, kunaingia kukataliwa, yanaingia magonjwa. Ujue nyota ya mtu imefanya nini? Imezima. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana hicho hicho sura ya kwanza, inamtambulisha Kristo kama nini? Kama nuru.
Yes.
Lakini unaweza ukakuta familia inakuzuia kumwamini Yesu.
Say.
Na mara nyingi wamejificha si kwenye kumwamini Yesu, wanakuambia hayo makanisa. Hawasemi Yesu kwa sababu pale ni ngumu kutamka. Dunia ya leo imekuwa na kigugumizi kupinga lile jina la Yesu. Punga mkono kama unanielewa. Ninasema nyota ikawake kwenye nyumba yako katika jina la Yesu.
Me.
Nasema pokea hiyo nuru kwenye familia yako kwa jina la Yesu.
Me.
Na hiyo nyota iende mpaka kwenye biashara, iende mpaka kwa watoto wako, iende mpaka kwenye kazi za mikono yako, iende mpaka mahali unapopita.
Me. Me.
Mtaa wowote utakaopita waseme nuru imepita mahali hapa.
Me. Amen.
Hata waliokuwa wataki kukuangalia sasa wakaanze kukuangalia.
Amina.
Inua mikono, sema haleluya.
Hallelujah. Amen.
Nuru. Nuru, haleluya.
Amen.
Moja pale anasema mstari wa 5.
1:5 anasema, nayo nuru yang'aa gizani,
Nayo nuru huwa inaweza kung'aa gizani.
wala
Nani leo ana roho ya kukataliwa alafu tumpake mafuta akaendelee kukataliwa?
haiwezekani.
Haiwezekani.
Yes.
Alifundisha binti yangu hapa akasema, jamani, mimi nilikuwa naonekana sifai hivi na vile na nini. Unajua, wacha niwaambie kanisa, mimi Mungu huwa ananitumia na nina Roho Mtakatifu.
Amen.
Nisikilize vizuri. Tuna watu ambao saa hii kulingana na vitu walivyosikia sikia au kusikisishwa, mioyo yao huwa haiamini madhabahu, hata kama madhabahu imemuinua. Sijui mnanielewa? Yaani utaona amekaa hivi lakini amejaa mambo ya gizani, lakini haya ya nuruni. Hebu jiulize swali. Kuna mtu anaweza leo akakuvunja moyo, akakwambia pale hawafai pale, lakini nikuulize swali, tangu ulipomjua hajawahi kuja mbele akashika maiki kutoa ushuhuda? Nakuuliza wewe ambaye sasa ndo unahamishwa hamishwa akili mpaka ibada zinakuwa hazinyoki ndani yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikifika level fulani mwanadamu huwa tunacheka naye lakini sio kumwamini.
Kabisa.
Yesu anasema wameipenda giza kuliko nini? Nuru.
Kuliko nuru.
Haruni alikuwa hakubaliki, wala Musa alikuwa hamtaji Haruni kwa Mungu. Musa alipata cover, akakaa kwa Farao miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20. Ameingia ule mji ana miaka 20. Ameingia ule mji amekaa miaka zaidi ya 40. Ameenda na kama mwezi mmoja miwili tu tangu anaokotwa kwenye kisafina, akakaa ikulu. Amekaa ndani ya ule mji miaka 40. Lakini alitoka anawajua ndugu zake, hajawataja. Mungu akamwambia, sikiliza, kuna ndugu zako na hasa huyu Haruni, inatakiwa wewe ushughulikie mafuta. Wewe, sio ye Haruni akimbia anatafuta mafuta. Wewe na timu yako tafuta mafuta, alafu mpake Haruni, alafu taa yake iwake daima. Mambo ya Walawi sura ya 24. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni rahisi sana wewe kusikizishwa vitu hawafai nani, wewe mwenyewe umefanikiwa hapa, lakini bado unaweza ukasikia vitu vya ajabu na wewe maisha ukabaki hivyo. Lakini Yesu anasema kuna walioipenda giza.
Na yeye hakuwaokoa, hakulazimisha waokoe. Wewe ipende giza. Lakini sisi tunawachukua wenye kuipenda nuru, ambao wako tayari kusema nuru ndiyo maisha yetu.
Amen.
Huwezi kuichallenge nuru. Kwa mfano mimi nimekuja kufahamiana na Kamanzi na miaka mingapi? 48. Nimefahamiana na Mzee Veda na miaka 45. Alafu Mungu nikaanza kumsihi afanye vitu kwenye maisha yao na amefanya. Lakini kesho avutwe Kamanzi aambiwe, avutwe Mzee Veda aambiwe, avutwe labda Mzee Mushi aambiwe Joakimu hafai. Kiubinadamu ni ngumu sana kuanza kurudi mpaka ukuta ameshiba roho. Mpaka umkuta ameshiba roho. Alafu roho asimpokee kusikiliza haya, amuhamishe kwenye maisha aliyokuwa nayo kabla ya kukutana na mimi. Sijui mnanielewa?
Yes.
Yaani ni lazima roho amchukue Veda, amrudishe miaka 5 6 nyuma, alikuwaje? Yaani huyo ndio roho. Akuulize huyu asiyefaa leo umefika wapi naye? Bwana asifiwe.
Amen.
Punga mkono kama unanielewa.
Yes.
Mungu akabadilishe nia yako ya ndani ili taa yako iwake daima.
Amen.
Kwa sababu nilikuwa namwambia jana kiongozi wangu mmoja, nikamwambia unajua issue sio watu kupata muujiza. Issue ni namna ya kutunza muujiza. Kwa sababu hata aliyekuwa milionea leo kafilisika, alishindwa kutunza muujiza. Alafu nataka niseme jambo moja, nilikuwa namchekesha Princess jana, si juzi. Niliwaambia kitu kimoja. Ukiona mtu amefanikiwa na ana maisha ya juu na amekuzidi kila kitu, usilazimishe mawazo yako ayafanyie kazi.
Kabisa.
Ukiona mtu amekuzidi kiuchumi, amekuzidi maisha, usimlazimishe mawazo yako ayaelewe. Kwa sababu kuna mambo hapa kadhaa ingebidi yale mawazo yako yakusaidie kwanza wewe umfikie yeye.
Amina.
Ndio maana Usukumani nikawaambia kwenye redio, wanamsema mmoja, wanasema koyangolansabi sabaganango. Ukitaka kutajirika, kumwamua tajiri, tajirika kwanza na wewe. Mlingane muwe level, ndio uingie kwenye ugomvi wa kumwamua nani? Tajiri.
Tajiri.
We bado kibaka tu unataka ukamwamue tajiri anagombana tajiri mwenzie. Si wataacha ugomvi, watakuchukua wewe, watakutupa ndani. Kwa nini? Ulikuwa unataka kuwaibia simu. Kwenye ugomvi wao wao ulitaka kupitisha mkono. Yaani nia yao ni hiyo. Ndio wanakuambia koyangolansabi sabaganao. Ni msamiati mzuri sana. Na ninahisi waliutoa kwenye Biblia.
Kabisa.
Kwa sababu Malkia wa Sheba alimtafuta Suleiman akiwa amebeba dhahabu nyingi, akiwa amebeba ngamia zote na ile protocol yote anaimiliki katika Sheba. Hakuna malkia kama yeye. Lakini akasema, mamlaka nilionayo kwangu, uwezo nilionao, ninazoa dhahabu hizi zote, nimfuate huyu mfalme Suleiman, nikawe mke wake kwa wanawake 900 na niwe wa 1000.
Yes.
Koyangolansabi sabaganango. Mtu analetwa nini? Nguvu ipi inamleta kwako? Power ipi imvute kule aliko aje kwako? Nguvu ipi? Ndio maana unaona tunapomkimbilia Mungu kuna nguvu anaachilia ndani. Sasa hivi nikikutamkia ukaolewe, unaenda kuolewa.
Amen.
Ile nguvu iliyoko ndani ndio inaenda kumvuta mtu. Nikikwambia nenda ukafanikiwe, unaenda kufanikiwa kwa sababu kuna nguvu ndani ya kukusukuma kwenye mafanikio.
Kabisa. Amen.
Lakini mtu asiye na hiyo nguvu atakwambiaje ukafanikiwe? Na mimi siwezi kuwakaribisha watu hapa mje mnapiga genge la majungu. Mimi nawaita tumjue Mungu. Sema amina.
Amina.
Ninawaita tufundishane.
Amen.
Nimewapaka mafuta, ningeweza kusema tuondoke, lakini nikasema lazima tusome neno hili.
Amen.
Sema haleluya.
Amina. Hallelujah.
Lazima tupitie kwenye hizi verse ili moyo wa mtu utengenezwe.
Yes.
Inawezekana wewe umesahau. Mzee Mushi hapa tulikutana, alisema siku ile. Si ndio Mzee Mushi? Njoo mbele hapa. Huu ni mfano tu. Mzee alikuja amekata tamaa. Na kwanza sikukutana naye mimi, alikuta mke wangu ana huduma Shekilango, si ndio? Akasikia nilikuwa tumekaa na Mzee Veda na wazee wengine, nikamwambia mama sasa naona ana moto wa kufanya nini? Kazi ya Mungu. Sasa hebu tuchangeni hapa Tulichukua na wazee kama wanne na mchungaji kiongozi, tulipeni gharama ya redio ya wiki hizi aende. Tukampa vyombo fulani, mama hapa keyboard na nini, tukamwambia nenda kaanze kazi. Kwa sababu tumekutana kwenye ndoa, wewe una wito wako na mimi na wito wangu. Mungu akipanga atatukutanisha mbele ya safari, lakini nisiyazuie maono yako. Na msikilize wanaume wenye akili kama zangu.
Kabisa.
Ukiona mke mnasuguana kwenye jambo, mruhusu kwanza. Usimpinge. Mruhusu.
Yes.
Nikawashirikisha. Mke wangu akaniambia sasa tunafanyaje mama? Nikamwambia sikiliza. Tunafanyaje baba? Nikamwambia we niambie tu unataka support ipi? Nataka vyombo sehemu kadhaa. Nataka na hiki. Ehe, ukumbi na watu wangu na mimi watanisapoti. Safi. Redio ndo nataka wewe kwa sababu unahubiri redioni. Basi na mimi niende na mimi nihubiri redioni. Kaambia haya mzee Veda nani nani, tukakaa tukatenga pesa. Nenda, akaanza akapiga wiki ya kwanza. Wiki ya pili kondondo huyo akampata.
Amen.
Mnisikilize. Walipokutana huyu akaeleza kwa mama matatizo yake.
Alikuwa ni mtoto alimponya mzee. Mtoto wangu aliumwa shuleni akaanguka.
Ndio.
Kwa hiyo nikampigia simu nikamwambia kuna mtoto amerudishwa shule, hali yake ni mbaya sana.
Ndio.
Akaniambia basi ikifika saa 2 usiku au saa 3 nipigie, nitakuelekeza namna ya kumponya.
Sawa.
Basi nikampigia simu, akaniambia andaa kitu fulani hivi na hivi, chemsha maji ya moto na nini. Nikachemsha maji, akaniambia weka kwenye glasi, fanya hivi fanya hivi, alafu mtoto msikilize simu kwenye masikio. Hiyo akamwombea mtoto, alikuwa amezimia kabisa, hata aongei, anatoa macho tu.
Ndio.
Basi mtoto akakaa, akaomba chakula, tukampa chakula akala, akasema na hayo maji mpe kidogo anywe. Kwa hiyo baada ya kumpa pale, mtoto akatoka akakaa kwenye kochi akaanza kuangalia TV.
Mpe Bwana makofi na vigeregere. Haleluya.
Amen.
Wiki iliyofuata akaenda mwenyewe. Sasa huyu mchungaji kamponya mtoto kwa njia ya simu, wacha sasa niende. Alipofika akaeleza ya kwake kwa mama. Mama akamwambia ili kuna madhabahu nyingine huko, ili mimi siliwezi. Mzee akaja Ikuru, sema amen.
Amen.
Alipofika akaeleza, madaktari walikuwa wameshamweleza vitu vingi sana.
Walinikatiza tamaa sana. Waliniambia mimi nina kansa niende Ocean Road, kwa hiyo nisiambukize watu wengine.
Umeona? Ana kansa wala asihangaike, aende wapi?
Ocean Road nikafe nisiambukize wengine.
Hawai Ocean Road ili asikae hivi akaambukiza wengine. Sasa alivyofika kwa mama, mama akamwambia hii ngoma kuna jamaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipofika hapa nikamwambia hii tunaifuta. Nikamhakikishia hii tunaifuta, tulia.
Uliniambia nipe siku 7, nikishindwa kukuponya wewe kwa kutumia huyu Mungu wangu nayo nitegemea, mimi nitaacha hii kazi.
Mpe Bwana makofi na vigeregere.
Amen.
Madaktari washasema hii ni kansa, fucking tezi dume, kila kitu.
I say.
Sijui mnanielewa nachosema. Alafu ni nini? Ni kansa. Mimi nikamwambia hii ngoma inaisha, na Bwana akafanya kitu.
Alifanya kitu siku ya 6 ile ambayo niliambiwa operation nikafanye kwa milioni 4. Kwa hiyo lilipasuka, nikakwambia, ukaniambia usiende hospitali, mwambie mama akusaidie, mfanye usafi naye, chukua yuso na maji ya moto, wala usiende hospitali mahali popote.
Amen.
Mpe Bwana makofi na vigeregere. Chukua pointi mbili. Nisikilize. Pengine naona unaweza ukakutana na mambo kwamba yule mtume ni feki na nini. Sema amen.
Amen.
Ya, unaweza ukakutana nazo, hatuzibi, hatuweki pamba masikioni. Lakini amekuja kwa staili hiyo ambayo naisema hapa. Alafu nikamwambia usipopona hapa ninaacha huduma. Na madaktari wametaka milioni 4.5. Alafu mimi sikuchukua hata senti 5. Sema amen.
Amen.
Siku ya 6 mzigo ukapasuka ukachomoka wenyewe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu nikamwambia tulia. Leo ndio mzee wa kanisa yuko hapa.
Amen.
Sasa huyu akutane na taarifa za ajabu ajabu. Pengine na mimi ni mwanadamu sijakamilika. Sema amen.
Amen.
Lakini kuna eneo zito mimi nimekufaa.
Kabisa.
Usije ukaangalia mema mema tu, sema amina.
Amen.
Inawezekana na mimi ni mwanadamu na uzito na mambo yangu, lakini wewe Mungu tu wa kwangu amefanya kitu kikubwa.
Yes.
Sasa hata ukiambiwa sifai, we kumbuka pale nilipokutoa.
Amen.
Unajua, sikia baba nikwambie, unajua watu wanaweza wakaongelea mengi kweli. Baba, mimi nilivyokuja hapa nilikuwa nimeshakata tamaa ya maisha, kwa sababu nilikuwa nafika mlango wa duka naangalia pale, lakini natoka namwambia mama mimi naenda nyumbani, naacha kila kitu. Yaani anakuambia chukua hata hela ya kwenda kutumia, naambia hela ya kazi gani? Kwa sababu sioni kama hiyo hela ina faida gani kwa wakati ule.
Yaani unahisi unakufa tu.
Muda wote.
Jamani, mpe Yesu makofi. Na kwako sasa ninawasha nuru, maisha yako yakabadilike.
Amen.
Nasema Mungu yule yule aliyemponya huyu anaenda kuinua uchumi wako.
Amen.
Biashara zako zinaenda kupanuka katika jina la Yesu. Lazima uelewe. Sasa huwezi kusahau kitu ambacho Mungu amefanya nini? Amefanya. Kila mtu hapa kaja kwa mission yake. Lakini humu tunaweza shikana urafiki, tukakolezana na nini, alafu tukaanza kusema chochote. Lakini kumbe kila mtu alikuja kwa mission yake. Alafu mission yako shoga hawezi kuitatua. Ila shoga anaweza kukwambia vitu visivyofaa.
Nikwambie baba, unajua wanaweza kusema labda hapa tunajiproud kwa sababu sijui nini, lakini mimi nikuhakikishie, kwanza nyota yangu ilikuwa imeshazima. Kwa sababu mimi nilikuwa nakopa hela wakati huo benki mpaka milioni 30, lakini benki zote nilikuwa nimeshafungiwa Tanzania, siwezi kupata hela. Nilipokuja kukuambia ukaniambia tulia hapa, hela utapata.
Yaani anazidi kukoleza. Nikamwambia tulia hapa, pesa utafanya nini?
Utapata.
Na wewe tulia hapa, pesa utapata.
Amen.
Asikuondoe mtu kwa fiksi zake. Yeye amemshinda, anataka kushawishi nini? Inafika wakati tutengeneze brain za watu kwenye church.
Kabisa.
Kwa sababu kuna elimu shuleni ukupata, lakini lazima kanisani tukutengeneze.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yaani hiki ninachokueleza, naamini kabisa Mungu amekukusudia mambo mema.
Amen.
Na leo taa yako itawaka.
Amen.
Vile vizuizi vyote ulivyokuwa huvioni. Unajua yule nabii Zekaria anasema hivi, anasema niliamshwa na malaika kama mtu aamshwavyo usingizini. Alafu akaniuliza unaona nini? Alivyostuka akasema nimetumika kama nabii siku zote, sijawahi kuona chochote, sijawahi kuona biashara, sijawahi kuona ndoa, sijawahi kuona usafiri wa kifahari, sioni, lakini hapa nimeona taa. Akamwambia umeona taa? Ndiyo. Akamhoji tena, ni za nini? Akasema mimi bwana wangu sijui. Akamwambia angalia vizuri. Akasema nimeona na dhahabu. Akamwambia huo ndio utajiri utakaokwenda kuumiliki.
Amen.
Na we nimewasha nyota yako, nenda ukaone madini, nenda ukaone biashara za kimataifa, nenda ukaione China, nenda ukaingie mataifa ya watu katika jina la Yesu.
Yeah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Nasema pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Yeah, in Jesus' name.
Wewe usiwe sehemu ukakubali umaskini wa familia ukukamate na wewe. We leo umemjua Kristo, kuna watu walifeli hapo. Wao waliabudu miungu, hakumjua huyu Yesu. Nenda tu kae mzee Mushi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa na tungemuuliza era alipata hakupata? Maana saa hii ana duka lake la jumla Kariakoo. Sema amina.
Yes.
Na anafanya vitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sosi ni nini? Hebu ile ngoma iliyokuwa imeshindikana ile. Alafu pengine angepata milioni 4.5 angeenda kwa maspecialist, wangepasua ule mwili. Bwana asifiwe sana. Lakini saa hii mzee ana uwezo wa kuongeza watoto hata 7.
Amen.
Yaani Mungu akipita eneo, Mungu akipita eneo, hakuna mtu anaweza akasema hapana.
Amen.
Mngemuona huyu mama aliyelia machozi hapa kwamba ana roho ya kukataliwa. Mimi ndio nilimwambia dada yake. Anakataliwa, yani anaitwa mpaka mchana anakataliwa na nini, na sura ile alionayo sasa sio yake. Nikamwambia mlete wiki ijayo. Akamwagiza Morogoro. Alivyokuja nikakutana naye nikamwambia kweli una roho ya kukataliwa. Nikamwambia dada yake, huyu nataka asirudi Morogoro, akae hapa kwangu madhabahuni mwezi mzima, nitafuta hii roho.
Amen.
Akae mwezi nini mzima. Leo ameenda kushuhudia analia, ndugu walikuwa wamtaki, hakuna anayeshika simu yake na anataka msaada maana hana kila kitu. Lakini leo namuona mpaka ameng'aa, amekuwa kama Mwarabu.
Hallelujah.
Kwa kama Mwarabu wa ugaibuni.
Amen.
Hebu punga mkono, sema haleluya.
Hallelujah.
Mungu akakuheshimishe na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu anajifanya hakutaki leo, lakini akuache mwezi mzima, atakutafuta kwa gharama katika jina la Yesu. Nasema atakutafuta kwa gharama katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi vitu vingine ni saikolojia tu, watu wanawavuruga, unawahi kukata tamaa. Sasa mzee huyu alikuwa unaangalia madeni benki zote amewekewa, haruhusiwi kukopa benki. Na alipofika hapa, mimi tulianza naye mchakato. Mimi mtu huwa namuombea huku na mshauri, namuombea huku na mshauri, kwa sababu Mungu amenipa akili za rohoni.
Hallelujah. Amen.
Kuna watu wana Roho Mtakatifu lakini hawana akili za Roho Mtakatifu. Mimi Mungu amenipa akili za rohoni. Nikaanza kumshauri, nikamwambia tulia, akaenda akarudi. Nikamwambia sasa na kuunganisha na benka. Nikamwambia huyu mzee ndani yangu nasikia Mungu ametenda muujiza tayari kwenye eneo la afya. Sasa nataka muujiza kwenye nyota. We unafahamiana na watu wa benki, mwelekeze barua, unaweza ukaandikaje benki zote zimsamehe, alafu ile barua ije kwangu, nibandike mkono wangu, niweke dua yangu pale, aende nayo kwenye zile benki. Wa kwanza kumpa hela ni benki ya Hawa, ndio iliyoanza kumfungulia kumpa pesa.
Amen.
Sasa huwezi kuleta maneno hapa. Anayekushauri hana upako. Anayekuvunja moyo uonekane umekunjamana, yule anakurudisha sura yako iwe kama ya zamani, uwe mzee. What? Ehe.
Niingie mpaka nife.
Kwamba
Aliniingiza mahali ambapo singekaa niingie mpaka nife, ofisi alizonipeleka.
ofisi alizompeleka yani angekaa mpaka afe. Leo tunazungumza na tajiri, sema amina.
Amen.
Punga mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi nasema taa yako ikawake.
Amen.
Roho Mtakatifu akainue uchumi wako.
Amina.
Maisha yako yakaitwe heri.
Amen.
Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Amen.
Ninaachilia upako kwa mabinti wote, na ninaachilia upako kwa vijana wote, na ninaachilia upako kwa wababa wote, naachilia na upako huo kwa wamama wote.
I receive the fire. Anapokea.
Sema haleluya.
Amen. Hallelujah.
Pokea huo upako, hautabaki vile ulivyo.
Yes, Lord.
Siwezi tu kukuapia, lakini nasema kwenye moyo wangu Mungu anaenda kuinua.
Amen. Yes.
Hatuhitaji injili zile za ubabaishaji. Mimi sijasema tu, kuna vitu sitaki kusema. Injili ambayo itakuwa ni ya nyepesi haikufai wewe leo. Wewe una shida, una matatizo, huna hela. Kuwaona watumishi wote wakubwa ni gharama. Alafu wewe umeminywa eneo, huna mafanikio. Unajaribu kupambana hivi ulivyo. Kumuona mtumishi ni gharama. Ndio maana mimi nikasema nitawaona bure. Kwa sababu pesa gani nyinyi mnayo, mimi sina.
Amen. Yes.
Lazima Mungu afanye kitu.
Amina.
Ndio maana nimekwambia rafiki yako lazima aje mwenye mafanikio kama wewe.
Yes.
Leo we huoni pesa, lakini tayari umeibeba nyota itakayoleta fedha.
Amen.
Na Mungu atakuinulia marafiki wengine, sio hao wanaokupiga piga chaji kila siku.
Yes.
Wewe unawaza nini ukiwa na rafiki ambaye hakuombi chochote na unachukua muda wake, mnaingia sehemu, mnaenda hivi na vile na hakuombi chochote? Inaleta heshima. Unajua hata kwenye ndoa, ili uaminike, usije ukawa na mwanamke au mume, hasa mwanamke labda unaye, kila jambo anakuambia hiki kinauzwa 20,000, ukienda unakuta 15.
Yes. I say.
Hiki kinauzwa 7,000, ukienda unakuta ni 4,000. Utamwaminije moyoni?
I say.
Yaani lazima uaminifu uanzie mahali padogo.
Yes.
Na mwanaume asiwe anaficha hela, wewe usijue ziliko. Siku akifa ghafla na tezi dume, waje wazigundue watu wengine, ndugu wametoka kijijini ndio wagundue kulikuwa kuna pesa hapa. Unajua Mungu anapotaka kukuinua kwanza anaseti ufahamu wako na anakutafutia watu wa level yako. Kuna wengine wanakukimbia leo, usifikiri ni wao wamekuchukia, kwa sababu kuna eneo wewe unaelekea wao hawatafaa kuwa marafiki zako tena, kwa sababu Mungu atakupa marafiki wenye ufahamu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna vikao vinakusubiri miaka miwili, wewe utaenda na gari yako. Sasa huyu mwingine ambaye hana kila kitu atakuwa anakuambia tusubiri hapa daradara, tuna hii 400 watatuchukua kwa 200 200. Haleluya, punga mkono namna hile kama unanielewa.
Amen. Yeah.
Kutana naye saluni, msuke nywele za kufanana, lakini msifanane akili.
Amina.
Nasema hivi, kutana naye saluni, Msuke nywele za kufanana, lakini msifanane akili.
Amen.
Itakusaidia.
Kabisa.
Ametia kali hii na wewe mnaweza mkatia wote kwa sababu ni fashion. Lakini huku ndani we beba package yako ya mafanikio.
Asante Bwana.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Uswege, unanielewa mwanangu? Kuna vitu ambavyo leo tukitembea navyo tutarudi nyuma tulikotoka. Na mimi sitaki mtu anirudishe nyuma. Leo niko level hii, alafu nipate rafiki wa kunirudisha nyuma. Na wakataa balika.
Amen.
Usiwarudie wale wajinga wajinga wa zamani. Huyu ambaye umegundua yuko vizuri na wewe, tembea naye mkafike mbali. Ngoja nikusomee andiko moja. Fungua kwenye kitabu cha Methali. Sema haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Fungua tu kitabu kile cha Methali 31:18. Nisomee tu hapo.
Amen. Huona kama bidhaa yake ina faida,
Huona kama bidhaa yake ina faida,
taa yake haizimiki usiku.
Taa yake huwa haizimiki usiku.
Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake.
Huwakunjulia maskini mikono yake.
Naam. Huwanyoshea wahitaji mikono yake.
Sasa unajua ukishafunguliwa taa yako haizimiki mchana wala usiku. Lakini utakuta kwamba mafanikio yako unanyosha. Huyu amelala njaa, unamkunjulia.
Yes.
Huyu sijui yuko hivi na vile, unamkunjulia. Sema amina.
Amen.
Maskini na wahitaji lazima wewe ufanyie kitu unapokuwa umefanikiwa. Kuna mtoto wa shangazi atakuwa maada, waseme kuna angel sehemu fulani.
Yes.
Waseme kuna bright Dar es Salaam.
Amen.
Alafu Mungu afanye kitu kupitia wewe. Kuna wakati mwingine Mungu anakubariki ili uwe daraja la watu wengine waliokwama.
Amen.
Usije ukawa bahili pia, sema amina.
Amen.
Usije ukawa bahili. Unapofanikiwa zitumie pesa na watu wako. Siku moja nilikuwa naenda hospitali pale, nikawa na watoto wangu wawili kwenye gari. Tulikuwa sijui na nani, kama sikosei na mama, sijui tulikuwa na Epi. Tunaenda hospitali kipindi kile niko vibaya. Sema amina.
Amen.
Nikaanza kuwaeleza watoto wangu, nikaambia we fulani huwa ni bahili sana. Hata unapopata pesa ni bahili, unaufunga uchumi wako. Ukipata pesa share na watu fulani. Alafu mwingine nikamwambia wewe huwa unabarikiwa na utoaji, lakini utoaji wako usio wa ovyo ovyo. Toa sehemu ambayo unajua ninamkwamua mtu kwenye tatizo. Mungu atazidisha fedha kwako.
Yes.
Hii kitu lazima washauri watu. Mtu asiwe bahili sana. Hata wewe ni binti ni kijana, usiwe bahili sana. Saidia, ni mzazi, ni nani amekwama, haijalishi kakuzaa amekulea nani, unapofanikiwa msaidie.
Yes.
Kuna vitu Mungu huwa anaruhusu vipite kwako kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Alafu usipende kuwatumikisha watu bila nini? Bila malipo. Walipe watu, Mungu auongeze uchumi wako. Sasa wewe ukishaokoka unajifanya kila kitu wafanye kwa kunena kwa lugha. Mnaita watu, bwana tujengee hapa, kwenda hapa, ni mafundi, mnawashindisha hapa, wanaungua jua, eti wanajenga kanisa. Wanalidharau kanisa kama uwalipi. Walipe ili siku wakisikia kuna ujenzi wakimbie wabanane hapa. Ijulikane hili kanisa lina watu wenye akili timamu na wanatoa. Sasa unakomaa na mtu hata umemuomba vocha anakuwa na maelezo mengi kama dalali. Vocha tu ya buku. Alafu ndio huyo eti mna malengo naye mfike mbali. Yaani eti huyu ndio mnatakiwa mfike mbali. Vocha tu anajieleza ukurasa mzima. Mwenyewe anakuchatisha usiku kucha kama dalali, anakuchatisha tu. Alafu asubuhi anakuuliza eti mbona unipigii? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na mwingine ndio umeingia naye kwenye mahusiano, anakuambia wewe si umfukuze mke wako ili uwe na mimi tu. Yaani wewe uondoe friji ndani alafu ununue deli ndio uingize.
I say.
Indeche, sijui unanielewa. Yaani utoe friji ndani alafu ulete lile deli la soda za muda ndio uweke ndani. Punga mkono, Mungu akakubariki na ufanikiwe kwa ufahamu.
Amen.
Sema tena haleluya. Na wewe unapofanikiwa, hata kama ni wewe Pastor Oswald, Mungu sahi anakuinua sana.
Hallelujah.
Ninakuona kwenye ulimwengu wa roho na maisha yanaenda.
Yes.
Ila sahi uwe na misimamo.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Lazima uwe na nini? Uwe na misimamo kwenye habari ya uchumi na maisha yako.
Mom.
Mtu asichukue kwako pesa kiuniuni. Ibada moja niliwahi kuhadisia hapa, mlicheka, nilikuwa nawaambia iliendeshwa katika mji fulani hivi. Mwisho wa ile ibada, yule mtumishi wa Mungu akasema, mwanaume ambaye hajawahi kumsaliti mkewe hajatufungia ibada hii. Na ibada ilikuwa imejaa wanaume kibao. Mmoja akapigiwa simu, bwana vipi, mbona leo siku ya tatu huonekani? Akasema, bwana, ile ibada ya juzi ilikuwa ni ya nguvu sana. Mwisho kabisa mchungaji akasema, mwanaume ambaye hajawahi kumsaliti mkewe atufungie ibada hii. Sasa ndo tuko hapa na tunahisi tutaishi tu hapa milele. Tunahisi tutaishi hapa hapa. Sijui mnanielewa.
Amen.
Pesa unayopata isiende kuingia mahali pasipo sahihi.
Yes.
Mungu akiinua nyota, anawaona yatima, anawaona wajane, fedha zao anaziona kwako. Na nyota hii tunayoiwasha ndani ya hizi wiki 4, lazima Mungu akaiconnect kusaidia watu na maisha yako yakabadilika.
Amen.
Ili mradi tu uwe mwaminifu kwenye nini?
Yes.
Kwenye utoaji wa zaka.
Yes.
Uwe mwaminifu kwenye utoaji wa zaka. Lakini asije akainuliwa mzee Raymond, akainuliwa mzee Veda, wakaletwa ibada ya wanaume kibao. Halafu wakasema da, tunaona yani tutaishi hapa hapa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Nyota yako inapoinuliwa haikuelekezi kwenye uovu, inakuelekeza kwenye mambo mazuri. Ndio maana nikasema mtasuka nywele za aina moja, lakini mindset zenu zitatofautiana kwenye maisha.
Amen. Amen.
Ndio maana uliye naye kamata kama anatoboka, sema amina.
Amen.
Shika alafu songa mbele. Simama kwa miguu yako.
Amen.